Lakini Yesu alipokuja alipiga hatua moja kubwa sana kwenye mahusiano yetu na Mungu. Alikuja na mahusiano ya Mungu Baba. Mahusiano ya mtu na Baba ni mahusiano ya ndani kabisa. Kwa hiyo huyu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu Yawe, ni Mungu Jehova, lakini bado ninataka mahusiano naye zaidi ya hapo, ambayo nataka awe baba kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu alipokuja alikuja na mahusiano ya karibu sana. Ukisoma Luka 11:2, Yesu alikuwa anapenda sana kuomba. Wanafunzi wake walikuwa wakimfuata, lakini wakiangalia maombi ya Yesu wanaona yana hatua moja ya uhusiano mkubwa sana na Mungu kuliko walivyozoea. Kwa hiyo unapoenda kuomba, unaweza ukaomba kwa Mungu kama Mungu Baba. Kwa nini tuombe kama Mungu Baba? Kwa sababu Mungu anapokuwa baba yako anakuwa amezidi ile nafasi ya uungu kwako, bali ana mahusiano ya ndani kwako. Inawezekana kuna vitu usiviombe, lakini Mungu akiwa baba kwako kuna vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na baba huhitaji kila kitu kuomba. Baba anaangalia mahitaji ya mtoto, anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ukimfanya baba kwako, kuna vitu hutaenda tena kuviomba. Kuna vitu utaviomba, lakini kuna vitu utashangaa hichi kimetokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ushaelewa mahusiano ya ndani na yeye anakutazama kama mtoto sasa. Kwa hiyo kuna mahitaji yako wewe lazima ayatimize. Na sifa ya baba ya kwanza ni kutoa mahitaji, kulinda. Hivi ni vitu ambavyo baba lazima awe navyo, baba wa kimwili hata baba wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu akishakuwa baba kwako, atakupa mahitaji yako hata kama hujaomba, lakini pia atakulinda hata sehemu ambayo hujaomba ulinzi. Huwezi kuwa unakosa siku ya kwenda kufanya maombi. Kuna mtu anaweza kawa anaomba leo mpaka aje apate tena shida nyingine, kwa sababu kwake Mungu bado ni Mungu, ni Mungu mwenye nguvu, anataka amsaidie jambo fulani. Lakini mtu anapokuwa anamfanya Mungu baba, maana yake unakuwa una neno la kuzungumza naye kila siku. Baba yako lazima uwe na jambo la kumwambia kila siku. Mungu anapokuwa baba yako, ndipo hapo siku nyingine unaingia kwenye maombi yako, unamsifu Mungu, unamwambia Mungu nakusifu, baba yangu nakusifu. Wewe sio Mungu tu kwangu, ila kwangu ni baba pia. Wewe ni mzuri. Haya ni maombi ya mtu ambaye sio tu ana mahitaji, bali anatambua baba yangu anahitaji sifa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Walio wazazi watakuwa wanaelewa. Ukiwa na mtoto unajua kwamba yule ni mtoto wako, lakini anapokukimbilia na kuita mama, baba, kuna raha fulani unaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu, sio kila siku uende na mahitaji. Kuna siku unaenda tu kumwambia Mungu, wewe ni baba yangu, nakupenda sana. Unampa sifa pale. Na nikupe siri moja, Mungu anakaa katikati ya sifa. Unapoenda kama mwanae, unampa sifa na kusifu, anasikia kuna mtu ananisifia huko, anashuka. Akishashuka sasa, kwa wale wajanja, hapo ndo unachomekea nawe shida yako, baba, lakini nina jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wanaofanya, kunaweza kukawa kuna kazi pale nyumbani, akafanya kazi, ana shida labda ya hela, akafanya kazi, akaosha gari la baba au akasafisha nyumba. Babake atakapokuja, kuna mtu amesafisha nyumba hapa, kuna raha fulani inaendelea, ndipo lakini baba, nilikuwa na shida fulani. Hawezi kukataa hata siku moja.